Nataka nikujulishe, hatuendelei mbele kwa sababu tunapongezwa. Hatuendelei mbele kwa sababu tunashangiliwa kila tunachokifanya. Tunaendelea mbele kwa sababu tuna mtazamo ndani ya imani, tuna mtazamo na Mungu, tuna mtazamo sahihi kwenye maisha yetu katika imani. Hata kama ikija kutokea tumepita katika eneo ambalo maneno yanakuwa ni mengi ya kutuumiza na kutuvunja moyo, tunaona hakuna sababu za kuvunjika moyo kwa sababu mtazamo wetu bado tunaufukuzia. Inawezekana ulikuwa unapenda kuhudhuria ibada sana, tena ulikuwa unahudhuria kwa moyo mmoja, moyo wa kujitolea, na kila kazi ambayo pengine ilikuwa inahusu Mungu ulikuwa unajitolea kwa nguvu zako zote, au pengine ilikuwa inahitajika pengine gharama, ulikuwa unatoa gharama zako zote. Lakini ulipokuja kusikia pengine maneno ya pembeni kutoka kwa waumini wenzako kwamba unajipendekeza tu, unajipendekeza. Tulikuwepo watu kama sisi ambao tulifanya na sisi hivyo, na ikapelekea wewe ukavunjika moyo. Uliwahi kupenda sana maombi ya kufunga, maombi ya mikesha, mikesha ulikuwa unapenda, lakini ulipokuja kusikia kwamba unajipendekeza, hutafika popote na hujafikia kama tulipofikia sisi, ukavunjika moyo kwa sura kama hiyo. Au unajipendekeza tu kwa mchungaji, kwa kiongozi, lakini mwisho wa yote hautakuja kuambulia chochote. Tuulize sisi, tulikuwepo sisi. Unajisumbua tu ambao wewe umekuja kuibuka tu kwa hapa karibuni. Au inawezekana wewe mwenyewe ulikuwa ni mwimbaji, uliwahi kuimba, wewe mwenyewe unajijua una huduma ya uimbaji, una huduma ya uimbaji ndani yako, una huduma au una karama ya kufundisha, karama ya kuhubiri, karama ya kusimamia mambo fulani. Wewe mwenyewe unajionaga kwamba nikisimamia engo fulani najua itaenda vizuri, lakini tu kwa sababu ya watu fulani miongoni mwa wale ambao mnasali nao, unakuwa na sababu za kwamba sema tu kwa sababu ni fulani, lakini mimi ningekuwa nipo kwenye hatua fulani, ningekuwa mwimbaji mzuri tu. Sema tu niliwahi kusikia maneno ambao sikuyaelewa, yalinichoma, yaliniumiza sana. Nataka nikushauri wewe, mtu wa Mungu, nikushauri wewe, lisiwepo neno lolote ambalo litakuchoma uache nidhamu yako kwa Mungu. Na nakusihi mtu wa Mungu, lisiwepo jambo lolote ambalo utalisikia litakuchoma au litakuumiza, ambalo litakutoa kwenye nidhamu yako kwa Mungu, ambalo litakutoa kwenye moyo wako wa kujitolea mbele za Mungu. Lisiwepo jambo lolote ambalo itakuwa ni kisingizio cha kwamba isingekuwa maneno yale mimi ningekuwa mwimbaji mkubwa, isingekuwa maneno yale, isingekuwa fulani kunitamkia hivi, mimi ningekuwa mhubiri mkubwa, mimi ningekuwa mwalimu, ningekuwa mfundishaji mzuri tu, lakini kwa sababu ya fulani basi tu nipo hivi. Na wewe kabisa unakata tamaa, unakuwa ni mtu kabisa kukaa nyuma kana kwamba umetengwa, yani unaona hakuna sababu yoyote ya kushiriki chochote kwa sababu uliwahi kunenewa maneno ambayo yakakuumiza, yakakuchoma. Nataka nikujulishe hivi, kama utakuwa na imani ya wewe kuendelea mbele ni kule kusikia vizuri, unasema vizuri, unanena vizuri na hakuna anayekukosoa chochote. Hiyo sio imani. Imani kabisa kabisa ni ile ambayo utakosolewa, lakini hutavunjika moyo kwa sababu umekosolewa. Utaendelea mbele kwa sababu ya mtazamo ulio nao katika Mungu. Na nataka nikujulishe, hatuendelei mbele kwa sababu tunapongezwa. Hatuendelee mbele kwa sababu tunashangiliwa kila tunachokifanya. Tunaendelea mbele kwa sababu tuna mtazamo ndani ya imani, tuna mtazamo na Mungu, tuna mtazamo sahihi kwenye maisha yetu katika imani. Hata kama ikija kutokea tumepita katika eneo ambalo maneno yanakuwa ni mengi ya kutuumiza na kutuvunja moyo, tunaona hakuna sababu za kuvunjika moyo kwa sababu mtazamo wetu bado tunaufukuzia. Mtu wa Mungu, kama hata baba zetu wa zamani wa kwenye Biblia hii wangekuwa wanaendelea na imani kwa sababu ya kushangiliwa au kwa sababu ya kupongezwa. Kuna mahala hawakupongezwa, kuna mahala walizihakiwa, kuna mahala walikuwa wadui na watu, wani hawakuelewana na watu. Ndio maana unakuja kuangalia wakina Mtume na Petro na Yohana akasema kwamba Akasema kwamba hukumuni ninyi wenyewe. Maana yake ni kwamba hawatuelewi katika haya yote ambayo tunayafanya, hawatuelewi. Waliendelea kwa sababu walikuwa na mtazamo sahihi. Hatuendelei kwa sababu tunashangiliwa, tunaendelea kwa sababu tuna mtazamo ndani ya imani. Sasa nikujulishe, tusome Luka 7 mstari wa 23, anasema na heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Katika imani usitegemee tu maneno yote yatakuwa ni ya kukufariji, yatakuwa ni maneno yote ya kukupongeza, yatakuwa ni maneno yote ya kukushangilia, yatakuwa ni maneno yote ya kukupongeza. Katika imani kuna maneno mengi yatakuwa ni ya kukuparua, yatakuwa mengine ni ya kukutafuta urudi nyuma, lakini utatazama mtazamo wako ukoje katika imani. Uliingia kwenye imani kuwa kutafuta nini? Huo mtazamo wako ndo utakufanya uweze kuendelea mbele. Usiache kuhubiri kwa sababu umeumizwa, umekwazwa. Usiache kuwa na karama hiyo, kuisimamia karama yako ya uimbaji, karama huduma ulio nayo, usiache na usizile kuimba, kwa sababu makanisani kwa kipande kikubwa ikitokea tu umemuonya mtu, basi huyo mtu hataki hata kuongoza ibada, hataki hata kuomba, hataki hata kufunga, hataki hata kuhudhuria ibada, yani hataki hata mikesha, yani hataki kila kitu. Chanzo nini? Chanzo ni kwa sababu umemkosoa eneo fulani, hajafanya vizuri, umemkosoa. Nataka nikwambie, kama utakuwa ni mtu wa kuchukia kwa sababu umekosolewa eneo fulani na ukachukia na ukaacha vyote vya kwa Mungu, ukaacha vyote, wewe hujaokoka. Tafuta vizuri wokovu, mtu wa Mungu.